Nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator always.
Yes, bana, dakika 90 za mchezo zimemalizika kati ya Simba na Mtibwa Sugar Turiani Morogoro, ambako wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi wa goli 3-0. Mabao ya Simba leo yakitiwa kimiani na Rushine De Reuck ambaye alifunga bao kwa mkwaju wa penati mara baada ya Shomari Kapombe show me the way kuchezewa foul ndani ya 18 pale, na mambo ya Simba yakanoga kweli kweli mara baada ya kupata bao hilo, na Mtibwa akakomaa sana. Kipindi cha kwanza Mtibwa Sugar wakakaza sana hadi wakaenda mapumziko, ambapo mapumziko mnyama hajakata tamaa na akaendelea kufanya balaa zito, balaa zito, balaa zito kweli kweli. Lakini kilichonifurahisha mimi zaidi ni bao ambalo alifunga Anicet Oura. Hili ni bao la tatu alilolifunga Anicet Oura. Kisema kweli, namna ambavyo ilinivutia ni ukomavu wa hali ya juu sana, ubora wake, quality yake na namna ambavyo amekuwa akionekana anafunga mabao kwa utulivu sana, na leo ndo ameonekana anakimbia sana, amekava distance kubwa sana uwanjani na ameonyesha kwamba ile ndio quality ambayo Simba walikuwa wanaitaka siku zote. Ni kweli amehusika katika utengenezaji wa mabao, hata namna ambavyo alikuwa ana carry mipira, kwa maana ni ball carrier, anatoka chini anatengeneza nafasi alafu anaomba pia. Yeye amekuwa na pacha bora sana na Nixon Clement Kibabage. So nitakwambia hapa bao la tatu pia la Anicet Oura ni bao zuri kwa sababu ilipigwa na Elie Mpanzu, ilikuwa ni free kick na mpira unadondokea kwa mtaalam kabisa mwamba huyu Anicet Oura ambaye ni usajili mpya wa dirisha dogo. Lakini achana hilo, bao la pili ni bao la kisasa lilifungwa na mtaalam Selemani Sele Mwalimu ambaye alitokea bench. Kumbuka Selemani Mwalimu alivyoingia, kuna namna ambavyo alileta uhai mkubwa sana ndani ya timu na namna ambavyo alipokea ule mpira, inapigwa pasi, anageuka pale pale, anapinduka, anafunga bao kali na anampindua goalkeeper na mabeki. Hii inanikumbusha yule Ronaldo de Lima wa miaka ile aliyokuwa bora sana kwenye michuano ya kombe la dunia, namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuondoka na watu, kuondoka na watu wawili, kuondoka na kijiji na kufunga pia. Kwa hiyo Selemani Mwalimu alipokea ule mpira kama de Lima ambavyo mara zote amekuwa akifanya, anapindua mabeki wawili na kipa alafu anafunga, kitu ambacho anawashangaza wengi. Anatokea benchi na anafanya maajabu, na hii ndio tofauti wa klabu ya Simba na vilabu vingine. Yaani mchezaji anaweza akawa anakaa benchi alafu bado akiingia hakuna cha maana ambacho anaenda kukuofa. Lakini tazama namna ambavyo kocha wa Simba Steven Barker ametengeneza kikosi chake kwa sasa. Kila mchezaji anampa thamani, anayekaa benchi na anayeanza first 11 wote wanapewa treatment sawa. Ndio maana unaona akiingia Mwalimu anafanya balaa zito, baadaye Chama alitoka akaingia Morris Abraham na ukaona quality yake. So ametengeneza strong squad ambayo kiusema kweli, kama narudia tena kusema, kama endapo ingetokea Simba Sports Club wangeanza na huyu kocha Steven Barker mapema na angefanya usajili wake huu, leo hii Yanga angekuwa ameachwa kwa gepo la pointi 10. Yaani tungekuwa tunazungumza hapa swala la ubingwa wa Simba, angekusha tangazwa ubingwa mapema sana. Lakini ndio hivyo, wala alichelewa, amekuja kufanya reshuffle, kutengeneza kikosi, muda umeenda, ndio unaona leo Simba inakuwa ya moto sana. Lakini kama ingetokea sio mapungufu ya waamuzi, mapungufu ya waamuzi ambao tumezoea kuona mara zote, goli ambalo Selemani Mwalimu lilikataliwa kule Zanzibar, na mwamuzi akafungiwa Kasimu Mpanga, Simba bado angekuwa kileleni. Lakini achana yote hayo, lakini kama ingetokea Simba wangeanza na huyu kocha kuanzia kwenye pre-season, wangeanza msimu, wangesajili, nilikuwa namuona Simba msimu huu anatangazwa kuwa bingwa mapema zaidi kuliko misimu mingine yote. Kwa nini? Kwa sababu Wana wachezaji ambao kwanza wana uvumilivu, endurance, lakini pia wana wachezaji ambao winning mentality ndio kitu ambacho kimekaa kwenye ubongo wao, yani wanatamani tamaa ya ushindi kila mechi. Lakini kingine ambacho kinawafurahisha zaidi wengi ni kwamba kila mchezaji anayepewa nafasi yuko very much serious na kazi yake, yani anaonyesha userious na ukomavu wa hali ya juu kwamba lazima tucheze, tusidisappoint timu, lakini pia wasidisappoint viongozi, wasidisappoint pia makocha na benchi lao la ufundi. Lazima ukubali kwamba this time around Simba imejengwa na imejengeka, na ndio maana watu wana hofu sana saa hizi, pressure zao ziko juu kweli kweli, yani wana haha kwamba itakuwaje sasa, haya mambo atakwenda vipi, haya mambo atakuwaje kuwaje haya, kwa sababu mnyama amecharuka kweli kweli. Na nikwambie, imagine Neo Maema watu walikuwa wameshamkatia tamaa, akasema labda huyu jamaa hataweza kufanya chochote, lakini Alassane Maodo Kante leo hajacheza kabisa. Leo Neo Maema ndo alikuwepo pale, anapiga sana zile pinpoint pass, diagonal pass, penetration passes. Amekuwa akifanya mambo makubwa sana anatokea uwanjani, anashuka chini kukaba, anapandisha timu juu. Lakini pia angalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Nixon Clement Kibabage, namna ambavyo amekuwa bora upande wa kushoto, namna ambavyo ana drive team. Yeye amekuwa akicheza combination play pamoja na Anicet Oura, siku zote amekuwa katika ubora. Lakini angalia upande wa Shomari Kapombe, Kapombe amekuwa bora sana na leo amesababisha penati ambayo specialist wa penati sasa hivi ni Rushine Reko upande wa Simba, na anafunga kama Bruno Fernandes, yani anapiga kwenye engo na hakuna mtu ambaye anamsumbua, yani ana uwezo wa kwake wa kufunga. Zamani tulikuwa tunaona anayepiga penati mara zote alikuwa ni Chama, labda Elie Mpanzu, labda Libasse, lakini this time Chama anamwachia Rushine Reka, anamwambia bwana, wewe ndo mtaalam, piga baba, piga baba, na amekuwa akifanikiwa akifanya hivyo. Kwangu naamini Simba msimu huu wamekuwa bora, ambakiza mechi na Singida Black Stars pamoja na KMC. Lakini ukiangalia kwenye msimamo Yanga na 69, Simba na 67. Gap ni bado la pointi 2. Takuja nikuambie matukio mengi. Magoli ya Simba yote yalikuwa halali na mwamuzi alikuwa fair sana. Hakukuwepo na changamoto yoyote, kila kitu kilikuwa sawa sawa. Lakini tutakuja kuchambua Yanga, nimetazama kwa sababu nilikuwa naangalia kote kote. Kuna vitu vingi, kuna uozo mwingi sana umefanyika kwenye mechi ya Yanga na Azam FC. Nitakuja hapa kukuambia ilivyokuwa. Kwa hiyo wewe kaa hapo hapo. Mara baada ya video hii nitakuja nikuambia habari ya Yanga ilivyokuwa huko Unguja, makosa mengi yaliyofanyika na mambo kama hayo, na nitakwambia mwamuzi aliyochezesha alikuwa ni nani. Kwa hiyo kaa hapo, lakini fahamu ya kwamba mnyama kama ni timu ameijenga msimu huu, akikosa kombe la ligi kuu, kombe la CRDB watabeba, lakini kama itatokea Yanga kamesa pakafungwa aidha na TRA au na JKT, Simba bingwa. Simba anaweza akachukua ubingwa, lakini amejenga timu ngumu, timu imara, ambapo kwa msimu ujao naamini itakuwa timu tishio sana na itafanya makubwa kweli kweli. Endelea kusubscribe, muda mfupi nakuja na story ya Yanga, wamefanya nini na imekuwaje kuwaje, matukio yapi ambayo pengine kwa ya hovyo, nitakujuza hapo. Kaa hapo usiondoke.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.